Alisema utakukomesha, alisema atakukomesha, alisema utaendelea, alisema utafanikiwa, alisema wewe utakwama. Lakini nakuona anaondoka, ninamwona anaondoka, anaondoka huyo, anaondoka, miguu yake inafunguka, miguu ya kwenda mbali inafunguka, miguu ya kwenda mbali inafunguka. Ya baba baba baba, miguu inafunguka, miguu inafunguka, kamba inakatika. Utaenda mbali kimaisha, utaenda mbali kiuchumi, utaenda mbali kwa jina la Yesu. Eh, baba baba baba, eh, be, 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 be. Eh, be, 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 be. Eh, be, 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 be. Eh! Upande baba mna mtu anaitwa Zefania, baba yako. Sema tabiri. Ana vita na ndugu zake. Hiyo vita imeshuka kwa watoto. Watoto wenyewe na wenyewe imekuwa mtengano, hamuelewani vizuri. Kwa sababu nini? Mlikuwa na neema ya kusomeshwa. Sasa hiyo neema ya kusomeshwa ikafanya watoto wengine, wazazi wengine upande wa baba wakaanza kuwa na wivu kwake, ndipo akatafuta kuwakwamisha, kuwakwamisha, kuwakwamisha. Wewe ulipokuwa shule ulipenda sana mambo ya medicine, nesi, unataka kuwa nesi, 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 lakini baadaye ndio ukaja kuwaza ukasema acha nijue pia mambo ya masoko ya marketing, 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 marketing. Lakini mwanzo kabisa ulitamani sana ungekuwa daktari, ungekuwa nesi. Niko sahihi? Pita, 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 pita. Huyo Peter ninavyoongea dakika hii anaelekea miaka 45. Unamshamjua? Ni nani?
Yuko jirani na pale nyumbani kwetu, alikuwaga na bucha.
Sasa wakati nakuombea naona neema ya Mungu inashuka kwa yule Peter. Kwa nini neema ya Mungu inashuka hiyo Peter? Kuna mzee mmoja alipita kwake. Huyo mzee ni mrefu mwembamba, lakini alikuja akanua kama nyama. Toka siku ile huyo Peter alishindwa kuendelea. Naona mtu ambaye unapita umevaa kama mtu unaenda kazini, alafu muda wa asubuhi saa 2, alafu mnapiga tu hadithi kama mtu umesimama mnasalimiana, lakini katika ulimwengu wa kiroho na kuona kuwa msaada, kwa sababu maisha ya huyu ninavyoona ilitaka kuangamizwa na kupotea. Le kupitia wewe kuombewa hapa, naona neema inaenda pia kushuka kwake, na Mungu anasema atamrejesha. Atamrejesha. Kuna uweza wa Bwana inaenda kushuka, lakini wewe maisha yako unaenda kumiliki, kwa sababu nakuona kuna roho ya kusita. Unasita kwenye nini? Unasita kwenye usajili. Usajili, unataka kusajili mwenyewe kampuni yako, uhame pale uanze kujitegemea, lakini una hofu, una hofu, unataka lakini unashindwa. Kuna daftari, hiyo daftari ya mistari mistari, umeandika kama plani fulani. Daftari asiondoke. Hiyo daftari umeandika, lakini kile unapotaka kwenda kwenye hatua fulani, moyo wako una hofu, lakini Mungu ananiambia ukaisajili, kwa sababu naona kama mtu anayepeleka umbrella fulani. Sasa umbrella, kuna jambo ambaye Mungu anaenda kufanya na maisha yako yanaenda kuwa na hatua nyingine. Jumapili nitakuwekea, nitaweka na mafuta juu yako, nitaweka mafuta juu yako. Tunapopasua kibuyu leo, Mungu ananiambia kuna kitu kitaenda kupasuka kwenye maisha ya familia yenu, kwa sababu hata kwenye swala ya ndoa naona kuna vita kubwa sana.
Kuna vita kubwa sana, kuna vita kubwa sana, kuna vita kubwa sana. Lakini Mungu ananiambia ikibu inapoenda kupasuka leo, maisha yako yanatoka mahali. Wakati namwombea, nimeona nyota hii kuja kwako, na Mungu ananiambia ungekuwa na utajiri mkubwa sana, kwa sababu kuna kipindi ulitaka utafute nyumba maeneo ya Upanga.
Niko nataka kuondoka.
Unataka kuondoka. Oh my. Sema tabiri. Sema tena tabiri. Sema tena tabiri. Kwa jina la Yesu. Wangapi waliruhusu kutabiri leo?